Kwingineko tunaambiwa serikali imeandaa rasimu ya kanuni ambayo itasimamia mafunzo katika sekta ya utalii na watoa huduma katika sekta hiyo baada ya kubaini utitiri wa vyuo vinavyotoa elimu chini ya kiwango na kusababisha kuwa na watoa huduma wasiokuwa na sifa.
Mkurugenzi msaidizi idara ya utalii, Wizara ya Maliasili na Utalii, Pascas Dominic Mwiru anasema haya wakati wa mafunzo ambayo yameshirikisha washiriki wa sekta ya utalii na mahoteli 74 jijini Mbeya, akidai kumekuwa na vyuo vingi nchini vinavyotoa mafunzo havikidhi vigezo na hivyo kusababisha kuzalisha watoa huduma wasio na sifa, na kwamba mwanafunzi ambaye hatakidhi viwango vya kanuni hawezi kufanya kazi katika sekta ya utalii.
Kuna vyuo vingi hapa nchini ambavyo vinaumuka tu kama uyoga, alafu vinatoa elimu ambayo iko chini ya kiwango. Ili hao watoa mafunzo wawe ni wale wenye ueledi, tumeamua tuwekee kanuni. Itafika wakati usipokidhi vile viwango vya sheria ambayo inaandaliwa, hutaajiriwa katika sekta ya utalii.
Lugha nzuri. Unajua lugha nzuri. Sasa lugha nzuri lakini inayoambatana na tabasamu. Sasa kama umetoka nyumbani umefura, kunja uso, kunja midomo, ha? Alafu huyo mtalii atapenda kukaa hapa.
Mratibu wa taifa wa mradi wa kuboresha mtandao wa maeneo yaliyohifadhiwa kusini mwa Tanzania SPANEST, Godwill Ole Meing'ataki, anasema mikoa ya nyanda za juu kusini imeonekana kuwa na huduma zisizoridhisha kwa wageni.
Mikoa ya kusini kwa ujumla imekuwa na changamoto, tuseme kwamba kuwa na malalamiko wakati mwingine kwamba huduma sio nzuri. Kwa hiyo wizara na kushirikiana na sisi tumeona kwamba ni muda mwafaka kufanya mafunzo haya.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya wanasema ni mazuri na watatumia elimu waliyopata kuwaelimisha wengine.
Kwanza katika kutoa huduma, lakini pili kujaribu kutambua jinsi ambavyo shughuli hasa za sekta ya utalii zinafanyika. Tumefaidika sana na tutakuwa mabalozi wazuri.
Yanatujengea utaratibu mzuri wa kutoa huduma kwa wageni wanaofika katika mikoa yetu.
Mafunzo haya yameandaliwa na mradi wa SPANEST kwa ushirikiano na Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini pia mradi huu ukiwa umetekelezwa kwa ushirikiano mkubwa kati ya Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP na Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.